Nakumbuka mwaka 2019 tulikuwa na changamoto ya kidunia ambayo sasa mpaka sasa inaendelea ya ugonjwa wa COVID-19. Na kimsingi nchi ilichukua hatua mbalimbali kuanzia mwaka 2019 mpaka leo tunazungumza, hatua zinaendelea kuchukuliwa za namna ya kudhibiti ugonjwa ndani ya nchi yetu. Sisi kama mkoa wa Katavi hatuko nyuma kwa sababu tuko ndani ya nchi ya Tanzania, lakini tuko ndani ya ulimwengu ambao una changamoto ya COVID-19. Niwakumbushe wenzangu ni kuendelea kuzingatia maelekezo yote ambayo Wizara ya Afya imeyatoa, na hasa tukizingatia sisi ndio wataalamu wa afya. Tunaposema Wizara ya Afya imetoa maelekezo, maana yake ni nyinyi wataalamu wa afya mmetoa maelekezo. Tunajua unapotumia sanitizer sio tu inakinga ugonjwa wa COVID-19, lakini vile vile inakusaidia kukinga na magonjwa mengine. Hasa nyinyi ambao kwenye vituo mnahudumia wagonjwa wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kuwepo na sanitizer mezani ni mwendelezo wa matumizi ya kawaida ya vitakasa mikono kwetu sisi watumishi wa afya. Kwa hiyo tutaendelea kupita na kuangalia, na timu za halmashauri zitapita na kuangalia kuhakikisha mnakuwa na vitakasa mikono. Lakini endeleeni kuwa na maji, ndoo zenye maji tiririka. Kwa maelekezo yetu ni lazima muhakikishe mnavaa barakoa katika maeneo yenu ya huduma, lakini na kuelekeza wateja wenu ambao ni wagonjwa na wateja wengine wa kawaida kuvaa barakoa. Tayari tumeshaanza hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, uruhusiwi kuingia pale bila kuwa na barakoa.